Kwingineko ni kwamba wakulima wa kahawa waliojawa na ghadhabu waliteketeza kahawa ya thamani ya mamilioni ya fedha kama njia moja ya kuonyesha kukerwa kwao. Wakulima hao kutoka kiwanda cha Kagere huko Othaya walalamika kuhusu malipo duni ya zao hilo pamoja na usimamizi mbaya kutoka kwa mameneja wa kiwanda hicho. Maafisa wa polisi walilazimika kufika ili kutawanya umati uliokuwepo ambao haukutishwa na uwepo wao. Iliwalazimu maafisa wa polisi kufyatua risasi hewani na ikawa ni hali ya miguu niponye. Wakulima hao waliokuwa wameweka vizuizi katika barabara ya Othaya kuelekea Nyeri mjini walikuwa wamechoma magunia mengine ya kahawa hapo jana. Hii ni kutokana na pendekezo la wakulima hao la kutaka kuuzia kiwanda cha Thika Mills za kahawa yao badala ya kuipeleka katika kiwanda cha Sagana. Kwa sasa wakulima hao wameapa kuendelea kuchoma kahawa zao.
Ni lazima iuzwe na serikali ya Gavana Gachagua. Sijui ni kwa nini hapa Gachagua tu hapa Tetu watu wanajiuzia kahawa, hakuna vita, hakuna vita hapa Othaya. Kwa nini spirit inaleta shida?
Kahawa yetu haitarudishwa Othaya. Ikirudishwa Othaya hata sisi hatutakuwako. Na hiyo kahawa hata ikichomeka tuko sawa. Tumevumilia ya kutosha, na hata wakati huu twasema hivyo ati tumevumilia ya kutosha.
Watu wale enemy wetu ni MP, councillor na governor kwa hii kahawa. Leo asubuhi ilipelekwa ili ende kwa mila tupate pesa ya watoto wetu waende shule, lakini huyo governor na watu wake walikuwa nyuma ya hiyo kahawa. Ikifika Karatina ilichikwa.
Na watu wao wameshikwa waachiliwe, ndio tufungue barabara, sababu wasipoachiliwa hatufungui barabara.